Ya, sisi kama Simba tumeridhishwa na tumefurahishwa na matokeo haya. Sio jambo dogo kucheza nyumbani na ugenini, ugenini kweli na ukapata matokeo ya goli mbili, ukaja nyumbani ukafanikiwa kuzilinda na kuongeza mbili nyingine, unavuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ukiwa na idadi kubwa magoli manne, tena pasina kuruhusu nyavu zako kutikiswa. Kwa sisi kama Simba tumefurahisha pakubwa, hasa na performance ya leo. Timu imeshinda na tulikuwa bora sana. Tumefurahi kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, tunasonga mbele.
Pamoja na kwamba watu wanasema pengine hatua za awali mnacheza na timu ambazo ni zipo chini ya viwango, unavyowatazama wachezaji wa Simba hali yao katika mashindano haya na mechi zinazofuata, unadhani Simba hii mnakwenda kufanya kitu gani kikubwa kwenye mashindano haya?
Muhimu ni kutimiza majukumu yako wewe kama timu. Tumewahi kucheza na timu ambayo yuko chini ya kiwango na ikatutoa, na wote mnakumbuka tuliwahi kutolewa hapa na UD Songo, tumewahi kutolewa na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo kwenye mpira, kwenye mashindano hasa ligi ya mabingwa Afrika, haupasi kumchukulia poa mpinzani wako kwa sababu ukizubaa anaweza kukuadhibu. Sisi kama Simba tunajivunia kufuzu kwenda hatua inayofuata kwa sababu tumetimiza malengo yetu, lakini vile vile tulikuwa na mbinu bora za kuweza kuvuka. Unaweza kusema mpinzani alikuwa dhaifu kwa sababu tumemtoa, lakini kama angetutoa maana yake ni kwamba sisi ndio tungekuwa dhaifu. Kwa hiyo sisi kama Simba tumefurahi pakubwa kuona kwamba tumetoka hatua ya awali na kwenda hatua ya kwanza.
Pamoja na kwamba Mzungu ameingia dakika za mwisho na amekuwa akivutiwa sana kwa mashabiki pale anapoinuka tu kwenda kupasha, na ameingia akaonyesha kidogo kashikashi kidogo, at least watu wamefurahi. Nyie ambapo mnatazama labda pengine namna mnavyoona kiwango cha Mzungu bado kinawafaa kuendelea kumhitaji na kuwa naye?
Ya Mzungu pasina mashaka ni moja kati ya signing yetu bora kabisa kuisaini msimu huu, na unamuona kabisa ni kwa namna gani ana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki. Ni suala la muda tu, kila kitu kitakuwa sawa. Dakika chache ambazo amecheza hii leo, kila mmoja ameridhika namna ambavyo ana receive, anaachia, anafungua, anatengeneza space. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambaye sisi kama Simba tuna imani naye kubwa sana. Hatujamkatia tamaa hata kidogo. Tukiendelea kumpa support na namna ambavyo anakaa na mwalimu, anazidi kuzoeana na wenzie, tunaamini kabisa mazuri na mengi makubwa ya Dejan yanakuja.
Michezo mitatu.
Ahmed, baada ya michezo hii tangia mmemkabidhi Mgunda kijiti cha kuinoa Simba, amekuwa akifanya vizuri, lakini bado mnamuita kocha wa muda. Vipi, kuna mchakato wa kocha mpya?
Ya mchakato upo wa kutafuta kocha mpya. Mgunda status yake ni kwamba ni kocha wa muda mkuu wa Simba. Kwa hiyo inawezekana kwenye huyu kocha wa mkuu wa muda akaja kuwa kocha mkuu wa Simba, na anajua, lakini kwa sasa tunatafuta kocha. Makocha ambao tunatafuta ni akiwemo na kina Mgunda ambao tunawatafuta. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kishakaa sawa tutatangaza nani kocha wetu mkuu mpya wa Simba Sports.
Ina maana mchakato bado, yani bado hujaanza.
Simba mmekuwa kwenye
Mchakato umeanza tangu kuondoka kwa Zoran Maki, kwa kuwa muda ulikuwa mfupi na tuna mechi Malawi, ikabidi tuzungumze na Juma Mgunda na akakubali, akaja tukampa timu. Lakini kama ambavyo tumesema awali ya kwamba tunaendelea na mchakato wa kutafuta kocha mpya.
Kwenye CV 200 ambazo mlisema zilitumwa Simba, vipi mpaka dakika hii hamjapata hata moja?
Tumeanza upya.
Mmeanza upya na mmeanzia kwa Mgunda kwanza.
Ya Mgunda tumemkabidhi hapa kwa sababu tayari vita ilikuwa iko katikati. Ukitazama siku ambayo ameondoka Zoran Maki, ilikuwa imebaki siku moja tutasafiri kwenda Malawi. Usingeweza kuanza sasa kutafuta nani aje kuwa kocha kwa sababu tayari muda umesha kwenda. Tukaangalia katika Tanzania hii nani ni kocha bora, nani ni kocha mzuri, jicho letu likaenda kwa Juma Mgunda. Tukamwambia Juma Mgunda, kamata timu hii twende Malawi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tulifanya maamuzi sahihi. Tangu tumemkabidhi timu Mgunda, mechi ya tatu ameshinda zote tena za kimataifa, ameshinda mechi ngumu dhidi ya Prison na hajaruhusu kufungwa. Yani kwa Mgunda tunasema tumefanikiwa.
Kuna tetesi za makocha wa zamani ambao wamepita Simba kurudishwa, akiwepo Patrick Aussems, lakini pia kuna makocha wengine. Ni hilo unazungumziaje?
Makocha wengi wanaomba. Sasa atakuja kocha wa zamani, atakuja kocha mpya, atakuja kocha aliozaliwa leo. Ni suala la muda tu. Ikifika tutasema haya, kamata Simba twende ukatupe mafanikio.
Lakini ombi lake lipo au Patrick Aussems?
Nani huyo? Kwa sasa siwezi na hatuwezi kuanza kusingle out jina la kocha mmoja mmoja. Tunachoangalia tu kwamba tunaendelea kuzikusanya huku tunafanya upembuzi yakinifu kuangalia ni nani anatufaa. Na safari hii tunahitaji kufanya maamuzi sahihi sana, maamuzi bora sana, ili kocha ambaye tutampata, kwa sababu muda haupo tena, mashindano yameshaanza. Kwa hiyo kocha ambaye